Hii ni Mtoro TV.
Yusuf Kidago, mgodi ambao unaotembea kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe, tupeni fawaida, umma huu umekuja kuchuma. Kwa hiyo Sheikh Yusuf Kidago, tabaruk, tabahar, zungumza na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Darsa kubwa tumepata hapa kutoka kwa Sheikh Muharram Mziwanda, kuwapa makamu wenye kustahiki makamu. Ni darasa tumejifunza, na mimi nitabaruku kidogo hali ya kuchunga yote hayo. Tumesomewa mlango wa 3 sehemu ya mwisho kabisa, naambiwa kwamba Bibi Amina alitakiwa amuite, maagizo amuite Mtume Muhammad kwa jina hilo la Muhammad, li'annahu satuhmadu ukubah, kwa kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani huyo mtoto ambaye amezaliwa aitwa Muhammad, sababu kubwa mwisho wake utasifika sana. Maneno hayo ukisoma katika Raudhul Unufi ambayo ni sherhe au ni tafsir ya Sera Ibn Hisham, utakuta kwamba siku wazee wa Mtume walipofahamu kwamba, yani wazee wa Kikuraishi, kwamba Abdul Muttalib ambaye ni babu yake Mtume kamuita kwa jina la Muhammad, hakupendezewa, kwa sababu si jina la asili yao. Kila koo zina majina yake. Muhammad ni jina geni, pamoja na kwamba kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad kuna ambao ni watano waliitwa Muhammad kabla ya yeye, lakini pia ni kwa kufata jina la huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Tabaqatu Ibn Saad utaona kwamba kuna watu watano kwa kujua kwamba mtume atakayezaliwa wa mwisho atakuwa ni Muhammad, wazee wao waliwahi kuwaita watoto wao Muhammad, wakishauriana kwamba katika hawa watano tukiita watoto watano wote Muhammad, hawezi kukosekana katika sisi yoyote kuwa mtume. Kwa hiyo wazee wa Kikuraishi walileta tabu, wakamfuata mzee Abdul Muttalib wakamwambia, lima samaita bismi alladhi lam yakun li ahadi min qaumik, mbona umemuita kwa jina ambalo halijapatikana kwa yoyote katika watu wako? Akasema, arju ayuhammidahu ahlul mashriqi wa ahlul maghribi kullihim, nataraji kwamba watamsifu watu wa mashariki na watu wa magharibi wote. Watu wa magharibi ni wale ambao si Waislamu kwa sehemu kubwa, kwa sababu wanatokana na ile Roman Empire. Kwa hiyo ina maana mtume atakubalika kwa Waislamu na wasio Waislamu. Nilishangaa sana Nilipokuwa namfuatilia profesa mmoja anaitwa Tvian Persaud wa chuo kikuu cha Winnipeg kilichokuwepo Manitoba, Canada. Nimemwishiria shekhe kwa sababu anatoka huko. University of Winnipeg iliyokuwepo Canada. Alikuwepo mwaka 1991 profesa mmoja anaitwa Tvian Persaud. Huyu baada ya kumsoma sana Mtume Muhammad alishindwa kuvumilia, ikabidi amwandike. Lakini sehemu aliyomwandika Mtume kwamba ni sifa yake kubwa ni ile sehemu ambayo watu wanaichukua kama ni kashfa kwa Mtume Muhammad, eneo la kutojua kusoma na kuandika. Nitanukuu maneno machache, kasema mengi, lakini asema, for me Muhammad was very an ordinary man, couldn't read and didn't know how to write. Someone illiterate making profound pronouncements and statements. Lakini napopataka mimi ni hapa, amazingly accurate about scientific nature. Anasema kwangu mimi Muhammad alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Hoja yake kwa nini alikuwa kawaida? Hakujua kusoma wala kuandika. Asikia anasema ni mtu fulani hivi ambaye hakujua kusoma wala kuandika, lakini ametoa maelezo makubwa katika hii dunia, maelezo ambayo kwa mshangao mkubwa ni maelezo sahihi yanayohusiana na fani ya sayansi. Kwa hiyo ina maana yeye hoja ya kutojua kusoma na kuandika Mtume Muhammad kaifanya ndio sifa kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Natamani ningekuwa naye karibu, ningemwambia kwamba kutojua kusoma na kuandika Mtume Muhammad ni kweli ni cheo, lakini Mwenyezi Mungu kashaishiria ndani ya Qur'an, sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wewe na wala hutosahau. Kwa sababu kilichoandikwa lengo lake ni kuhifadhiwa. Yaandikwa mambo kwa sababu tunasahau, yasiyoandikwa yatatoka kichwani. Ma kutiba karra wa ma hufidha farra, kile kilichoandikwa huwa kinaendelea kuwepo. Kwa ili kuzitunza elimu tulizozichukua lazima ziandikwe, lakini wa ma hufidha farra, kilichohifadhiwa chaondoka. Sasa ikiwa lengo la kuandika ni kuhifadhi kitu ili elimu uliyokusanya usisahau, na lengo la kusoma ni kusoma kile kilichoandikwa, Mtume Muhammad ambaye Qur'ani imemsifu kwamba yeye ni msomi wa pekee ambaye maisha yake yote hatosahau, hakuwa na hitajio la kuandika, tangu hapo hasahau. Mahitaji ya kuandika ni yetu sisi ambao tukisoma twasahau. Kila umri unavyozidi kwenda mbele, kuanzia miaka 50, watu wa saikolojia wanasema miaka 50 ni sehemu kubwa sana ya kupoteza sana kumbukumbu, ila Mtume Muhammad tu peke yake. Kwa hiyo hakuwa na haja ya maandishi Mtume, yeye ni zaidi ya maandishi. Kwa hiyo sanuqri'uka fala tansa, nikataka niunganishe na huyo Profesa Tvian Persaud kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo maandishi yanamhitaji zaidi Mtume Muhammad kuliko mtume alivyokuwa akihitaji maandishi, bali mtume mwenyewe Ndio anayehitajika kuandikwa sana. Ndio sababu kukapatikana wahariri wakubwa wa habari za Mtume Muhammad. Sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tuamini kwamba muhariri namba moja wa habari za Mtume Muhammad ni Imamu Bukhari. Imamu Bukhari, kwa hata uhariri wa habari ulikuwepo na namna yake aliyokuwa akiifanya, ukiichunguza vizuri, kama Waislamu tutaitumia, amani itazidi kuwepo katika dunia. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hii aya hii inatufundisha Waislamu namna ya kuingia kwenye mitandao hii, mitandao ya kijamii, na Waislamu namna ya kupokea habari. Usipokee habari kwa kila mtu tu. Nasema kwamba ikiwa fasiki atakujilia na habari yoyote, fasiki ni yule yoyote ambaye anakwenda kinyume na sheria, basi chunguze hiyo habari, chunguzeni. Lengo la kuchunguza, jamii isije ikapatwa na madhara mkajuta. Ndio maana hii kitu wanachoita vetting imo katika Uislamu, kufuatilia mtu kujua hakika yake kwamba huyu akitoa habari ndiye au siye. Watu wa ilmu ya hadithi kuna kitu wanachokiita aljarhu wat-ta'dilu. Aljarhu wat-ta'dil. Aljarhu ni ule ufuatiliaji wa mtu yale madhaifu yake. Wat-ta'dil, sasa wale wapokezi wa habari walikuwa wanafanyiwa vetting kwamba huyu anafaa, huyu hafai, huyu anafaa, huyu hafai. Ndio sababu habari za Mtume zikatufikia katika hali ya usalama. Wito mkubwa, dhana kutojua kusoma Mtume Muhammad si kashfa, ni makusudi ya Mungu kwa Mtume Muhammad. Ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun. Hukuwa ukijua kusoma chochote kilichoandikwa wala kuandika kilichoandikwa, wangetia mashaka wenye kubatilisha mambo. Nilisoma kitabu kimoja kinaitwa Call of Minority. Wasema Mtume habari zake hizi alizojua kuhusu Musa, Adam, Ibrahim, habari zilizopita za mitume, kasoma vitabu vilivyotangulia, lakini Mtume asa, wewe hukujua kusoma chochote kilichoandikwa, pamoja na kwamba alikuwa msomi mkubwa, wala hukuandika chochote, na ungefanya hivyo wewe wangebatilisha watu mambo, wale wenye kubatilisha mambo wangebatilisha habari zako Mtume Muhammad. Wito wa pili, Waislamu na habari, tuwe makini. Si kila anayekuletea habari ndiye. Mkague kwa kutumia vipimo vya Qur'an. Sura 49 aya 6 hiyo tulioitoa. Nimeona nitekeleze amri kama hivyo kwa ufupi, kwa sababu imtithalu al-amri khairun min suluki al-adab au suluku al-adabi khairu min imtithali amri. Mwenyezi Mungu awalipe watu wa hadhara hii na atulipe wote, na azidi kutujalia kheri na amani katika nchi yetu, katika dini yetu, katika maisha yetu, na azidi kutuimarishia wazee wetu hawa ulama, mashehe zetu, azidi kuwaweka, tuzidi kustafidi nao.
Amin. Amin. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.